Sabalheri mpenzi mtazamaji, popote ulipo, karibu kwenye saa 2 za taarifa za leo mashinani kwa lugha kuntu ya Kiswahili hapa kwenye KTN News, siku ambayo tunaamkia sheria kujadiliwa na kuweza kuamuliwa katika mahakama ya upeo kuhusiana na wanaume ama wanawake kukidhi mahitaji ya kila mmoja wakati wa talaka. Jina langu ni Lofty Matambo. Vile vile katika mengi ambayo tumekuandalia, nitakuwa na kupeleka hadi katika kaunti ya Wajir ambapo mwenzangu Faisal Abdurrahman yuko chonjo kutujuza ni namna gani bei za vyakula zinapanda, zinaathiriwa na nini, ni kitu gani haswa kinasababisha. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumekuandalia mtazamaji. Kaa kitako kwa saa 2 hadi saa 7 uweze kupata hondo. Jina langu ni Lofty Matambo. Naam, karibu tena mtazamaji. Shule zinapoendelea kufunguliwa kwa muhula wa pili kote nchini, hatma ya masomo ya baadhi ya wanafunzi katika maeneo ya Baringo Kusini imesalia kwenye mizani kutokana na mafuriko ambayo yamesababisha barabara kutopitika na shule nyingi kutoingilika.
Hii ndiyo hali inayoshuhudiwa katika maeneo ya Baringo Kusini kutokana na mvua ya masika inayoendelea kunyesha nchini. Shule ya msingi ya Sintan iliyoko na takriban wanafunzi 450 haingiliki. Maji ya mafuriko yameishambulia kila sehemu, utadhania ni bahari. Baadhi ya wanafunzi kama Meshak Lemayan ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 8 walibahatisha iwapo masomo yangeendelea wakaambulia patupu.
Mimi ninahuzunika sana kwa sababu sasa sijapata masomo. Leo nimejaribu kufungua shule lakini hakuna hata mwalimu mmoja mwenye ako.
Zaidi ya shule 10 zimesalia kufungwa huku baadhi ya familia zinazoishi kwenye vijiji vya maeneo haya zikibaki bila makao. Evans Kakimon, mwalimu katika shule ya msingi ya Sintan, anasema kwamba mto Pekera ulioko takriban mita 500 kutoka shule ulivunja kingo zake siku 2 zilizopita na kuwaacha wakazi taabani.
Tunaona classes zimefurika, lakini sioni kama wanafunzi watatumia kwa mwezi huu ama kwa muhula huu. Tungependa tu kusema serikali watafutie wanafunzi mahali pengine ya kwenda kusomea, kwa sababu tutapata mahali hii mahali imekauka, tuweke mahema kama serikali atusaidia.
Mashamba tumepoteza, mbegu yote imeenda, mambo ya pesa ya kulimia kwa matinga, tumepoteza pesa nyingi sana.
Serikali wafikirie sahi hawa kwa watu kwa emergency wataenda wapi? Because hata wakipewa tents kesho na mablanketi na Red Cross wataenda wapi? Mtu hawezi weka tents kwa maji, watoto hawezi ogelea kwa darasa kama bata.
Wakazi wanasema kwamba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita hawajashuhudia mvua yenye mshindo mkubwa kama ya sasa. Cecily Wakesho, KTN News.
Na mtazamaji, sasa na kupeleka katika kaunti ya Wajir ambapo mwenzangu Faisal Abdurrahman anafuatilia dharura hii ambayo imetokea kule, haswa ni athari ya haya mafuriko ambayo yamesababisha bei za vyakula kupanda. Faisal, habari za asubuhi, hebu tujuze kulikoni watu kushindwa kukidhi ama kufikia bidhaa hizi muhimu kule.
Shukran sana kaka Lofty. Ulivyosema, tuko katika soko ya Wajir ambapo bei za bidhaa kama vile mboga zimepanda kufuatia mafuriko ambayo yamesababisha barabara kufungika. Kwani kaunti ya Wajir ni mojawapo ya kaunti katika eneo hili la kaskazini mwa nchi ambapo zimetekelezwa kwa miaka zilizopita. Muundo msingi duni umesababisha bidhaa kufika katika eneo hili pindi tu mvua uliponyesha. Niko tu katika soko ya Wajir kuuliza tu bidhaa ambazo ziko hapa, kama bidhaa kama tomato hazipatikani hapa, na ikipatikana kwa moja inauzwa shilingi 80, kwa kilo inauzwa 400. Nitaweza kuzungumza tu na mama huyu ambaye ni mfanyabiashara katika soko hili. Mama, utuambie majina yako kamili na unafanya nini hasa katika soko hili?
Mimi majina yangu kamilifu ni Pauline Akinyi.
Uangalie kamera.
Ninaishi katika Wajir County. Henyewe jinsi mnavyotazama kaunti hii hatuna chakula. Ukweli tunateseka sana juu ukikuja kutafuta nyanya kwa robo utauziwa shilingi 100, ikiwa ni vitunguu pia ni hivyo.
Hatuna chakula, ni juu ya barabara. Barabara imekuwa mbaya, magari haziwezi kuja, hata zikikuja zinakwama kwenye barabarani, zinafika kama zimeoza. Kwa hivyo hapa kaunti ya Wajir hakika hatuna chakula. Hata wakati chakula hiko unapata watu wamejaa huku, lakini kwa sasa hakuna kitu chochote inaendelea. Ukipata viazi ni haya zimeoza, hata haziwezi kulika. Pesa naye hakuna, kisha hata hatuna gavana. Sasa tujui sisi hii kaunti yetu itasaidiwa aje?
Kama mfanyabiashara wewe unakadiria hasara zipi?
Hasara ni mingi juu hata saa hii jinsi wanawake wanaofanya biashara hawawezi pata matumizi. Hakuna venye watoto watasoma, manake hakuna gari nao kuja, barabara imejaa na maji, bidhaa zikikuja zote zinakuja kama zimeoza. Sasa unapata umeenda hasara sana.
Asante sana. Naam, Lofty, unaposikiza wamama ambao wanafanya biashara wako wengi tu, nitaweza kutembeza ili tuzungumze na watu ambao wanafanya biashara hapa katika kaunti ya Wajir. Kumbuka zimebaki tu wiki chache kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan kuwadia katika tuseme wiki mbili tu, lakini kwa sasa watu wanalalamikia kuhusiana na hizi bidhaa. Kumbuka bidhaa kama hata sukari imepanda kwa sababu unajua kaunti ya Wajir saa zingine huwa wanapata bidhaa nyingi kutoka kaunti nchi jirani ya Somalia. Nitaweza kuzungumza na mama huyu ambaye anafanya biashara katika soko hili. Mama, tuambie majina yako na wewe unafanya biashara hii na unapata hasara gani kama wewe mfanya biashara?
Niko biashara kwa soko Mjinga hapa Wajir County. Hapa Wajir County. Hasara mingi kama wakati mvua ananyesha, hasara yetu ni mingi sana, shida ni mingi sana. Gari inaingianga matope, njaa iko mingi, vitu unatuuzia bei kali, mboga hatupati, shida mingi sana.
Wito wako kwa serikali, ungeomba nini serikali?
Tunaomba serikali ambayo ile ahadi ambayo amebeba, ametuambia tutajengea nyinyi lami, atujengee na wenyewe wamechaguliwa hapa. Yote tunataka usaidizi kwa haraka ili atujengee lami.
Naam, kaka Lofty, nitaweza kuzungumza tu na mmoja wa wanunuzi ambao yuko hapa katika soko hii. Hebu karibia kidogo nikuulize tu moja na mbili. Utaambia majina yako na wewe kama mkaazi unahisi vipi?
Kwa majina naitwa Hashim Mahmud Maalim. Mimi ni mkazi wa Wajir. Kwa kweli tumepata shida sana kwa Wajir kwa sababu ya barabara. Unaona sasa hapa kwa soko saizi yenyewe nimekuja kutafuta kununua nyanya hapa kwa soko. Wamama wamepata shida sana hapa kwa sababu soko iko na shida, barabara haijajengwa tangu ukoloni mpaka wa saizi. Kila serikali ikiingia huwa wanatuahidi ya kwamba watatujengea barabara na mpaka wa saizi hatujajengea. So tunaomba hawa wale tumewachagua kwa county na kwa wale national wote, tunaomba hawa watujengee kwa barabara ile ahadi walichukua wajenge na waitimize. So sisi ni kama tumetupwa kabisa. Northeastern ni kama yani watu wamesahaulika kabisa. So tunaomba serikali na kwa county wote lami ijengwe, kwa sababu hapa kuna shida, watu kutoka msituni mpaka wapi wote huwa wanapata shida sana. So sisi tuko na hasara. Hata watoto wa shule kwenda saizi wengine wanaenda kusoma kutoka Wajir mpaka pale msituni, barabara hakuna, mpaka saizi kuna watoto hawajasafiri. So na fare ya shule pia ndio hiyo. So hapo kuna shida kabisa.
Shukran sana kaka Lofty, kukujuza tu ni namna mambo inavyoendelea katika kaunti ya Wajir. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya washikadau, walisema kuwa kuna mashule zingine ambao bado hazijafunguliwa. Tunafuatilia hiyo maneno pia, tutakaa kitako katika kaunti hii Wajir kukujuza kadri mambo yatakavyojiri.
Naam, asante sana Faisal huyo akitujuza masaibu, athari ya mvua katika ukanda huu wa kaskazini mwa Kenya, elimu, bidhaa za vyakula kupanda. Shukran sana kwa taarifa hiyo kutoka mbali kule, lakini imetufikia. Ndo mambo ya leo mashinani hayo.
Na tukisonga mbele ni kwamba magavana 10 kutoka kaunti za kaskazini huko huko mashariki mwa Kenya ni kwamba walizungumza njia za kuweza kuleta maendeleo katika jamii hizo. Wakizungumza katika chuo cha Garissa, magavana hao wametoa shukrani zao kwa Benki ya Dunia kuweza kufadhili mipango ya miradi tofauti ikiwemo ujenzi wa barabara, kilimo, ujenzi wa viwanda katika maeneo hayo. Miradi hiyo itagharimu shilingi bilioni 120.
Makofi ndio hiyo. Makofi na vigelegele. Haya, haya, haya. My brother.
And it's also important to mention that in addition to these new NEDI projects, we have already other implementing World Bank projects in the NEDI counties. Some of these have been referenced already. This is totaling 1.4 billion, and it includes support to devolution, youth employment, health system, education, urban development, trade, and pastoral livelihood.
This is an area which has historically been underserved and is performing below national average on development indicators. We take note that the World Bank is already investing about 20%, and this we are talking about close to US dollars 1.4 billion of its current US dollars 6.9 billion commitment in the NEDI counties.
After devolution, this would be the second largest transformative investment in our region. Ladies and gentlemen, the population of these counties covered by the NEDI projects are very excited and are now getting the true feeling of being Kenyan.
Na mtazamaji, kama nilivyokujuzeni kwamba leo tunasubiri kuamuliwa kwa kesi ambayo huenda ikatoa mwelekeo kwa kesi nyingi nchini, haswa kesi za ndoa. Shadrack Miti atakuwa katika mahakama ya upeo baadaye atujuze kesi hii itaamuliwa namna gani kuhusiana na je, iwapo mwanaume na mwanamke wanafaa kukidhiana mahitaji yao hata baada ya talaka. Na swali ambalo tumekuuliza katika mitandao ya kijamii haswa kwenye Twitter, twauliza iwapo je, mwanamume anafaa kuendelea kukidhi mahitaji ya mwanamke aliye na uwezo hata baada ya talaka. Mtazamaji, je, mwanaume anafaa kuendelea kukidhi mahitaji ya mwanamke aliye na uwezo ambaye anaweza kujimudu hata baada ya talaka? Sema nasi kwenye mitandao @KTNnews, @LoftyMatambo. Tumia alama ya reli ya leo mashinani, nitakuwa naangazia jumbe zako tunapochanganua. Vile vile watakuwa wanajiunga nami wachambuzi mbalimbali, haswa Dan Mgera, mshauri na saha, atakuwa nasi moja kwa moja kutoka katikati ya jiji kulijadili swala hili. Tuangazie taarifa nyinginezo ambapo kabla ya ujio wa usafiri wa kisasa, mtazamaji, abiria katika zaidi ya miongo miwili iliyopita wamekuwa wakitumia usafiri wa matatu au daladala ambayo wengine waliweza kuitumia sana, lakini tukiangalia kutokana na mipangilio ya usafiri huu ulikuwa namna gani na sasa mambo yamebadilika vipi? Tobias Chanji anatusimulia haya katika makala maalum ya Zilizopendwa.
Tuna hamu na huba zako
Hii ndiyo iliyokuwa sura ya usafiri wa enzi zile. Magari haya yalibandikwa majina si haba.
ndogo ndogo, wewe si kidogo.
Wengine waliyaita seven aside au saba upande kulingana na idadi ya kuketi, ili hali wengine wakayaita matchbox kulingana na umbo. Ni magari ambayo hayakutosheka kubugia abiria na taswira yake ilikuwa kupakiwa kama mizigo. Maneno nipishe au tafadhali songea yalikosa maana, kama mmoja wa abiria wa enzi zile anavyosimulia.
Zilikuwa ni gari ambazo hazina shida nyingi za kusongesha, ati kondakta akwambie songa. Ni driver anafunga breki, mnajisukuma wenyewe, mnatoshea.
Na hazikuwa matatu tu, bali kwa wale wanaoishi mijini walipata fursa ya kupanda mabasi yaitwayo stagecoach. Ni mabasi ambayo mbele na nyuma yake ilikuwa na sura sawia, japo ilienziwa na wengi.
I love you Nyambura just like fish and chips.
Hata hivyo, yote haya yalikuwa na changamoto nyingi.
Hizo matatu zilikuwa hata hazina heshima. Hizo matatu zilikuwa nimezeeka. Hizo matatu watu wanakaa wanaangaliana, tena watu wanajaa, wengine wanasimama. Yaani ukiingia pale ndani unafosiwa wewe utokee kwa mtu kiti, na heri wewe umelipa.
Mkiingia kwa hiyo matatu na imejaa, kondakta anaweka wengine mpaka kwa bodi juu. Sasa hizo matatu zilikuwa ni mwanzo wa usafiri katika Kenya, si kama hizi za sasa ambazo watu wanastarehe. Ulikuwa kama umeketi na mzee aingie kwa hiyo matatu, unamsimamia ili akae, mama mjamzito na wengine.
Historia ya matatu ni kuwa ilikuwa ni peni 3 tu kuabiri, na hata baada ya hili kubadilika, nauli yake ilikuwa ya chini mno.
Mimi kuna siku moja nimesafiri kutoka Iten kwenda Elgeyo nikalipa shilingi 3.
Kutokana na maoni hayo, ni wazi kwamba sekta ya uchukuzi imepitia mabadiliko mengi, mabadiliko ambayo bila shaka yatazidi kudumu katika siku za usoni. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.
Naam, mtazamaji, hapo Tobias Chanji ananikumbusha enzi zile za ujana wangu. Sasa hivi tumezeeka, hatuoni tena hali zile. Na